Waganga wa jadi wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa kumuunguza vibaya mwanamke mmoja, Emiliana Thomas, mkazi wa kitongoji cha Ombasa, kijiji cha Omuga wilayani Rorya mkoani Mara, kwa madai ya kuwa wanatibu tatizo la kushindwa kupata ujauzito. Mmoja kati ya waganga hao, Juma Ayubu, amekiri mbele ya kamanda wa polisi na kusema wakati wa kufanya huduma za kumtibu ndipo moto ulishika nguo za mgonjwa wake na kuanza kumchoma.
Tukaanza maombi, tukaingia muda wa saa 11 pale, tukakaa mpaka muda wa saa 3:30 ndio tunaanza maombi. Kishaanza maombi pale, basi tukatoka nje kumgeuza shetani. Basi tumefanya hivyo, tumeweka kitambaa nyeusi chini, kekundu tumeweka juu, tumefunika. Basi tumechukua kuku na mshumaa, mshumaa tuliweka chini, kuku alishika. Basi tumemwagika zile kuku mafuta, akashika akapiga magoti. Basi akashika zile kuku, kisha shika zile kuku, basi mafuta, bahati mbaya mafuta amedondozia kwenye nguo, akawasha kibiriti. Basi nikakwambia aje, rusha hiyo kuku ili shetani aende kwa zile kuku aende. Bahati mbaya mafuta, bahati mbaya moto ameshika nguo yake.
Kamanda wa polisi Tarime Rorya, kamishna msaidizi mwandamizi Henry Mwaibambe amesema jeshi hilo linawashikilia Juma Ayubu, mkazi wa kijiji cha Robo, na Michael Jacob, mkazi wa Shirati, kwa tuhuma hizo za kumuunguza vibaya sehemu za mikononi, kifuani na tumbo.